Mtazamaji wa Mwananchi Digital, tuko hapa na Joash Onyango, tutakuletea exclusive ya maisha yake ya soka hapa Tanzania. Tutazungumza naye mambo mengi.
Mimi mwenyewe sipendi media kabisa.
Wakati unaondoka Simba, kuondoka kwako kulikuwa na mambo mengi, kila mtu alikuwa anasema jambo lake. Unaweza akatuelezea ilikuwaje?
Fikia leo mimi siendi mazoezini. So ikakuwa hivyo kidogo ni
Unakumbuka striker gani ambayo angekuwepo kati ya kicho kikosi wangefanya vizuri?
ule Mgalo. Wangekuwa na striker kama Mgalo.
Messi Mgao.
Yeah.
Nje na tunavyokufahamu uwanjani, wewe ni mkimya. Joash Onyango ni mtu aina gani?
Swali gumu. Joash Onyango ni
Muziki wa aina gani unaupendelea ambao hata ukipiga hapo unaweza nyanyuka udance?
reggae.
Reggae.
Si ya mapiano hii ya hapa.
Kitu gani kikiuzu unaweza ukapata hasira?
Vitu vingi. Vitu vingi ni kama kuingilia
Nje na soka ungekuwa nani? Usingekuwa soka ile, ungekuwa nani? Chakula cha aina gani ambacho unaweza kukipika?
vyakula vyote hizi zenye ziko Bongo, kila kitu naweza pika. Yeah. Changamoto tu chapati, chapati peke yake ndio siwezi.
Tukio gani ambalo limewahi kukuta kwenye maisha yako utakaolisahau?
Nini yo?
Tukio gani liliwahi kukukuta kwenye maisha yako utakaolisahau? Fani yako nyingine ilikuwa ni nini?
Kitu kingine cha kunini? Ngecheza rugby.
Wow.
Sinaona mwili imekubali nikiweka. Kichwa kitapasuka na mpira ya.
Watu wengine wanasema kuna changamoto kutongoza wanawake. Wewe ni mpole. Hiyo process kwako ilikuwa ngumu au ilikuwaje kumpata mkeo?
Metumwa?
Mtazamaji wa Mwananchi Digital, tuko hapa na Joash Onyango, tutakuletea exclusive ya maisha yake ya soka hapa Tanzania. Tutazungumza naye mambo mengi. Onyango, mambo vipi?
Salama, nashukuru.
Uko poa?
Niko poa.
Habari za majukumu?
Sio mbaya, nashukuru, tunapambana bado.
Okay. Onyango, tunataka uzungumzie kidogo tangu tuwe Tanzania, maisha yako kisoka yapoje?
Mwanzo mimi nitashukuru kwa kwangu hapa Tanzania. Walinipokea vizuri nilipoingia Simba hadi sasa pia bado nashukuru. Naweza sema Watanzania ni wakarimu sana. Wanikaribisha pia mimi nashukuru. Nimekuja kucheza mpira, kuchezea timu ya Simba kwa miaka 3. Sema sasa ni mwaka wa 4 hapa Tanzania. Nashukuru saizi nimekuwa Singida, saizi niko EF.
Okay.
Yeah, kwa yote naweza shukuru. Yeah.
Tuanze na maisha yako ya Simba ambayo ndo timu ya kwanza kuja kuichezea hapa Tanzania. Maisha ya Simba yalikuwaje?
Siwezi sema yalikuwa mabaya na yalikuwa mazuri. Generally ilikuwa tu nzuri. Sababu mwaka wangu wa kwanza tulikuwa na mafanikio, tulichukua ligi na tukachukua na hiyo Azam Cup. Na klabu bingwa tukafika robo finali nafikiria. Yeah, so siwezi sema ilikuwa mbaya. Kwangu mimi nashukuru ilikuwa vizuri. Yeah, mwaka wa pili ndio hiyo tulicheza lakini hatukufanikiwa kuchukua chochote. Ligi na Azam Cup, lakini pia klabu bingwa tukafika robo finali tena, wakati target yetu ilikuwa kusonga zaidi ya hapo. Mwaka wa tatu pia the same, tukuchukua ubingwa, Azam Cup pia tukuchukua. Yeah, na klabu bingwa pia tukafika robo finali. So nadhani mi maisha Simba imekuwa nzuri, sio mbaya, nashukuru. Yeah.
Na mlikuwa na nyakati gani kipindi ambacho mlikosa kuchukua ubingwa Simba?
Tulikuwa na
Mlikuwa na nyakati gani kwa mashabiki wenu kipindi ambacho hamkuchukua ubingwa?
ilikuwa mgumu kwetu pamoja na mashabiki wetu, sababu Simba ni klabu kubwa, walikuwa wamezoea lazima uchukue ubingwa ndio ili iitwe timu kubwa. Mwaka wa kwanza ndio tulichukua, mwaka uliofuata Wapinzani wetu Yanga wakachukua hiyo, lazima mashabiki wetu na sisi wachezaji tulijisikia vibaya sana, sababu huwa ni ngumu sana ukicheza msimu mzima ukose kutoka na chochote. Yeah.
Momenti gani Simba ambazo unazikumbuka kwa mzuri na mbaya?
Moment mbaya ni kama hizo nakwambia, ile kukosa kuchukua chochote, ile Azam Cup ama ligi hiyo, kutoka nunge hivyo bila kuchukua chochote, hiyo ni moment mbovu kwetu sana kwa kama wachezaji, na pia ilikuwa mbovu sana kwa mashabiki wetu wanayopenda Simba sana kwa dhati. So those are two moments zilikuwa yani nakera sana kwa maisha ya mchezaji na mashabiki. Yeah.
Kwa mara ya kwanza wakati unatua Simba kulikuwa na utani, nadhani ulikuwa unaangalia kwenye mitandao ya kijamii hasa kwa upande wa wapinzani wa Simba, wengi wakitania babu babu, na uliwahi kulizungumzia hiyo momenti kwako ilikuwaje wakati unafika ndo unasikia hilo jina?
So umejua hapa kitu moja hawezi, mimi siwezi control vile wewe unaongea. Mashabiki huwa wako na opinion yao kila wakati, kila mtu ana chochote anaweza kuambia. Sasa inategemea vile wewe mwenyewe utachukua, si ndio? So walikuja nayo jina pia mimi nikaipokea, ikakuwa ni motivation kwangu, unaona? So nikisikia pia na ni motivate kufanya vizuri zaidi. Yeah.
Mechi gani ya dabi ambayo unaona hii sitakaa nisahau kwenye vitabu vyangu vya soka?
Ni hiyo dabi yangu ya kwanza nilivyokuja Simba. Hiyo ilikuwa na mambo mengi, ikakuwa ni nimesababisha bao, mimi mwenyewe tena nikasawazisha. Hiyo ndo dabi yangu siwezi sahau.
Ilikuwaje momenti mle uwanjani? Maana wengine akaona kama Tuisila alikuzidi mbio, ukamvuta shati. Wewe mwenyewe ilikuwaje? Unaweza kutuelezea momenti hiyo kwa sababu wewe ndio ulikuwa uwanjani, sisi tulibakia huku nje, hatukuona kilichoendelea huku.
Sasa umejua kwa football kila mtu anaweza ona vile yeye anafikiria. Umejua pia macho, wewe unaweza kuwa umeona hivi, wewe unaweza kuwa umeona 6, mimi nimeona 9. Unaona? So hiyo wakati tukiwa pale ndani kuna wachezaji kuna wana speed, lakini pia mimi sana naweza sema timing yangu na vile nilienda ilikuwa mbovu. Si ati alinizidi mbio, mimi mwenyewe vile nilienda timing yangu ndio ilikuwa mbaya. Yeah. So yeye mwenyewe ana kasi, sasa aliniibia step, basi ndio hiyo. Mimi kama beki pia lazima nitafanya kitu, ndio hivyo sasa. Ikakuja ikakuwa hivyo.
Bado okay.
Ikakuwa hivyo, ikasemekana ila haikuwa penalty, ilikuwa inafaa ikuwe foul. Yeah.
Baada ya kuweka ile faulu ambayo ulisababisha na ikafungwa, akilini mwako kulikuwa kunatembea nini?
Vitu vingi sana. Hapa ilikuwa ni lazima, hapa ndo nimewafungisha. Sasa hapa watasema nini? Vitu vingi vilikuwa vinaendelea kichwani mwangu. So ila nashukuru Mungu ndio hivyo ilikuwa hivyo, nikasawazisha dakika za mwisho. Sasa ikakuwa hivyo, ikaisha sare. Yeah.
Kuna uoga uliupata na labda kuna mchezaji yote akakwambia je, imetokea tuendelee?
Sasa umejua kwa football, yani ikishafanyika kitu kama hiyo kwa mchezaji, hiyo ni wewe mwenyewe vile utajitoa kwa hiyo pressure. Pressure ilikuwa kubwa, lakini sasa ni football ishafanyika, lazima uisahau na uendelee kupambana. Yeah. Ila kila mtu ilikuwa ni oh yeah, ishafanyika, tuendelee tumalize. Basi bahati mzuri ndio tukapata kona, pia mimi nikasawazisha hiyo.
Okay.
Yeah.
Na baada ya game uliwahi kuzungumza na Tuisila Kisinda kwamba okay, hiyo bato tuliyokutana nayo uwanjani labda kama mchezaji mwenzako,
No. Kisinda mwenyewe hatukuwa yani hivyo karibu na sikuwahi pata nafasi ya kupatana naye kabisa.
lakini kwa kiwango chake alichokionyesha na pengine kwa mechi zingine ulikionaje?
Kwa hiyo wakati mimi naweza sema yeye alicheza pati yake kama unajua mchezaji hawa attackers, naweza sema hivi, hawa washambuliaji huwa anakuwa na tricks, lakini mimi sasa ambacho naweza sema naweza mpa plus kwake, alifanikiwa na kitu alikuwa anakitafuta. Yeah.
Okay. Tumebahatika kuonana na wewe leo, unaweza kutufafanulia mambo mengi ambayo tulikosa kuyafahamu. Wakati unaondoka Simba, kuondoka kwako kulikuwa na mambo mengi, kila mtu alikuwa anasema jambo lake. Unaweza kutuelezea ilikuwaje?
Kwanza kipi unataka nikueleze?
Wengine wakanaona kama ulijaribu Kama mara mbili kutaka kuondoka, mwanzoni ukazuiliwa, wengine kwamba ulikuwa umechoka kuambiwa, yani kama wanaona kiwango chako hakiwezi tena kuendelea kama vile ambavyo walikiona mwanzoni. Ukweli ulikuwaje na mpaka kwa nini uliondoka? Maana mkataba wako walisema ulikuwa bado. Ukweli ni upi?
Kwanza mi naweza sema hapa Bongo mi sababu pia mara mingi huwa mi sitaki wanahabari ama waandishi wa habari. Huwa wanajijazia vitu, wanaandika vitu vingi kwa mtandao, vitu yenye mi mwenyewe sijasema. Mi mwenyewe sipendi media kabisa. So mimi nilikuwa nashangazwa na zile uvumi zote, sijui oh, Onyango amesema hivi, anataka hivi, wala mi hata sikuwahi ongea. Lakini hiyo yote ni uamuzi wa Simba, au kama alitaka nikuje on loan, ndio hivyo. Kama waliona mimi kiwango wangu kimeshuka, au wenyewe wanajua, lakini mi siwezi jua ni issue ilikuwa nini. Yeah. Lakini mara ya kwanza hiyo nijaribu kuondoka ilikuwa sababu ya kocha tu kwa naendana naye. Alikuja na mchezaji mmoja, sasa ikakuwa na force yule mchezaji kucheza, lakini mchezaji mwenyewe hajafanya pre-season na sisi. So mimi nilikuwa naona ugumu, hakuna vile mtu atatoka nje kuja acheze mbele yangu wakati hajakuwa pre-season.
Wacheza.
Hiyo ni kudharau watu wengine. So kutoka hapo mimi nilimuuliza, nilimconfront kama kocha. Kamuuliza vipi, mimi sikuelewi. Sasa inafaa uniexplainie juu sababu hapa tuko kama center back watano. So huwezi niambia utakuwa unatumia wawili na sisi wenyewe wengine hutuambii chochote. Akaniambia kama hutaki kwa bench wewe ondoka. So nikamwambia hiyo sio issue yangu, wewe nenda kaambie kama CEO kwamba hivi na hivi mimi sihitajiki hapo. So mimi pia nikienda kwa CEO nikamwambia okay, kocha kaniambia hivi na hivi na hivi. Mimi pia siwezi fanya naye kazi. Fikia leo mimi siendi mazoezini. So ikakuwa hivyo kidogo, nikaona tena kocha mwenyewe kaondoka. Yeah. So mimi nikarudi.
Maisha yakaendelea.
Maisha yakaendelea mpaka hiyo wakati ikafika Simba wenyewe akasema hatuwezi endelea na wewe. Yeah.
Simba imeacha alama gani kwenye maisha yako?
Mimi naweza shukuru Simba, kulingana na timu yenye mimi nilitoka ile ya Kenya, sikuwa nimeachieve hizo vitu nimeachieve na Simba. So mimi naweza sema ni plus kwangu na Simba wamenisaidia nimefika hapo. Yeah.
Nani alikuwa rafiki yako? Maana wengi wanakutafsiri ni mtu mkimya, mpole. Rafiki yako ambaye alikuwa anakuelewa wewe, hata ukiwa na changamoto unaweza kumueleza kwa haraka akakuelewa.
Mimi nina rafiki wengi, mimi kila mahali nikienda nakuwa na rafiki, ila naweza sema wale walikuwa watu wangu Jonas Mkude, sana sana Baba Esther, Kapombe, ya kina Erasto, John Bocco. So hao ndio watu nilikuwa nakaa nao kwa ukaribu sana.
Watu ambao waliweza kukuelewa pengine hata kama
Kabisa.
Okay. Na vipi sasa maisha ya Singida yakoje?
Nashukuru, siwezi complain, ila naweza sema tu ni nje na daa, lakini sasa unajua kwa mwanaume kazi popote, si ndio? Yeah, so tunapambana hiyo upande mwingine.
Okay.
Yeah.
Na yani unajiona wapi? Unajiona wapi ukiwa na Singida?
Kawaida tu, yani tofauti nasema ni ile siko da kama hizi timu zingine.
Ambazo ziko
Yeah, ni huko mkoani, lakini pia nashukuru tunapambana, nazidi kwenda. Yeah.
Wakati hujaja Tanzania ulikuwa na staili yako moja hivi ya kupaka ndevu bleach.
Ile ilikuwa hata sikuwa naitumia sana Kenya, ilikuwa wakati tumekuwa AFCON, hiyo ndo wakati nili apply ile bleach. Sasa kutoka hapo ndio ikakuwa ina trend, ili trend sana. Ikaleta hizi jina zote za babu nani nani. Yeah. Sababu ilikuwa nyeupe kweli.
Na sasa hivi ufikiri tena?
Yeah.
Okay. Na kwa sasa hivi ufikiri tena kupaka bleach?
Umejua inakuanga tu ni personality ya mtu. Kuna wakati wewe pia unaweza sema nataka, sitaki rasta leo, nataka wig, si ndio? Pia hata mimi naweza amua tu leo na hapa kwa upande huu na achia huku. So inakuwa ni hivyo.
Okay.
Yeah.
Striker gani unamkubali hapa Tanzania?
Mzao au?
Mzawa na mgeni, na labda na kwa nini?
Striker wamekuwa wengi wazuri. Mi striker wote huwa nakutana nao ni wazuri, ila sasa unaweza sema team ndo tofauti. Hawa kina Yakubu amekuwa, kina Mayele wamekuwa, wakina nani ule Mpole George, wote wazuri. Yeah.
Kitu gani ambacho umejifunza Tanzania akikuwepo kwenye maisha yako?
Kitu nimejifunza Kiswahili. Hiyo ndio naweza sema nimejifunza.
Alikufundisha nani?
So umejua huwezi kuwa na mwalimu, ukikuwa na watu wanaongea lugha kila siku, umejua tu utakuwa utakujua. Yeah.
Wachezaji wengi wana tabia kuwafundisha watu wasiojua Kiswahili, wanaanza na matusi. Kwako ilikuwaje?
Ila sasa mimi siwezi sema ilikuwa ngumu kwangu sababu Kenya tunaongea Kiswahili kidogo ila haifanani. Yeah. So ungeweza niambia matusi na mimi nifuate. So naweza sema kidogo nimepiga step. Yeah.
Soka la Kenya sasa na Tanzania lina utofauti gani?
Tofauti ni kubwa, naweza sema Tanzania wamepiga step kulingana vile mimi nimeiona saizi. Kenya tulikuwa tumefungiwa, so wakakuja wametoa hiyo ban juzi. At least napongeza Azam, wamekuja wamesponsor ligi, at least ndo nadhani ligi itaanza ku grow tena vizuri. Lakini kwa saizi Tanzania iko juu yetu kidogo.
Baada ya wewe kupata umaarufu mkubwa Tanzania, unaporudi nyumbani kwenu Kenya wanakuchukuliaje? Mapokeo yako yakoje?
Yeah, kwa wanaonijua mi at least ile reception huwa inakuwa ni nzuri. Najua at least huyu amecheza, amekuwa akicheza bongo huko, so nikirudi Kenya lazima atanipokea vizuri.
Okay. Nje na tunavyokufahamu uwanjani, wewe ni mkimya. Joash Onyango ni mtu aina gani?
Swali gumu. Joash Onyango ni mtu mkimya, anapenda kukaa ndani, anapenda mziki. Naamua kudance peke yangu nikiwa ndani. So nayo yote tu.
Mziki wa aina gani unaupendelea ambao hata ukipiga hapo unaweza nyanyuka udance?
Reggae.
Reggae.
Si ya mapiano hii ya hapana. Reggae naweza.
Kwa nini reggae?
Nimeipenda tu. Leo pia unaweza sema umependa bongo, unapenda mapiano. Unajua kuna wapenzi wa amapiano, bongo. Yeah.
Unapokuwa mapumziko, unapendelea kwenda maeneo gani?
Nikiwa huku Kenya ama
Huku Tanzania na Kenya pia.
huku naweza sema mi huku nimekuwa nikisikia maeneo kibao. Mara yangu ya kwanza nilienda wapi kule nilivyokuwa mapumziko, nilienda mara ya kwanza nilienda Kigamboni huku kule, alafu Bagamoyo. Yeah. Kwenda kutembea tu. Yeah.
Ulionaje maeneo hayo kwenye vivutio?
Ni historical site, so hizo ndo vitu nilikuwa nazingatia kutembea, nafunzwa hapa kulikuwa na nini, nini ilifanyika. Yeah. Na kadhalika.
Okay. Ukimya wako unatokana na nini?
Hivyo tu ni nature. Nature ya mtu. Mimi naweza sema wewe ni mwongeaji, wewe ni mkimya. Mkimya na upole kuna tofauti?
Yeah.
Sasa mimi sijui mimi naangukia wapi sasa hapo. Yeah.
Kitu gani kikiuzi unaweza ukapata hasira?
Vitu vingi. Vitu vingi ni kama kuingilia Personal life yangu sana, hiyo tunagombana, familia yangu ama na kazi yangu. Yeah. Wakati yenye si sahihi, yani kuna ile jokes lakini kuna wakati ingine haifai.
Umewahi kupigana?
Kikumbuka kitambo sana. Nikiwa ya sema sekondari.
Mtu anaweza kukujuaje wewe una hasira? Mtu anaweza kujua vipi sasa hapo umekasirika?
Ukinivuruga tu utajua. Ukinivuruga tu utajua. Yeah.
Nje na soka ungekuwa nani? Usingekuwa soka ile, ungekuwa nani?
Kama na biashara.
Biashara.
Yeah. Wa nje transporting and importing. Yeah, sio kwa ofisini.
Okay.
Yeah.
Na wewe unaweza kupika?
Mimi mpishi hodari. Unaweza sema nini, unapiga oda kitu unafaa upikiwe na unapikiwa.
Chakula cha aina gani ambacho unaweza kukipika?
Vyakula vyote hizi zenye ziko Bongo, kila kitu naweza pika. Yeah. Changamoto tu chapati, chapati peke yake ndio siwezi mimi. Siwezi.
Okay.
Yeah. Ila hivyo vyakula vingine naweza pika.
Unakumbuka striker gani ambayo angekuwepo kati ya kicho kikosi wangefanya vizuri?
Kwa mastriker ambayo angekuwa nao hiyo, kama tungekizungumzia wakati gani, kama hao wenye wako ama kama wote wenye wangekuwa,
Wote angekuwa.
ule Mgalo wangekuwa na striker kama Mgalo, yeah, wangewasaidia.
Chris Mgao.
Angepata matokeo hata nyumbani hapa. Yeah.
Na safu ya ulinzi ya Simba unaionaje baada ya nyinyi kuondoka?
Wanafanya vizuri. Ya, mi naweza pongeza kila mtu, akina Shomari Kapombe, ya Shabalala, Inonga na mwenzake wanaendelea kufanya vizuri, ingawaje mwanzo mwanzo ilikuwa ni lazima wa concede, but at least sasa hiyo wamekuwa, yeah, inaendelea kuwa nzuri. Yeah.
Ulikuwepo wewe, Inonga na Kennedy Juma, Wawa.
Kennedy Juma. Wow.
Ulikuwa una enjoy sana kucheza na naye?
Hapo naweza sema tu automatically itakuwa Wawa, sababu yeye ndo tumecheza muda mwingi naye. Yeah, Kennedy alikuwa anakuja yani mara moja moja, so huwezi sema una enjoy wakati tumekuwa tukicheza na Wawa sana. Yeah.
Na ilitokea wao kimkosa, ilikuwa inakuwaje?
Ilikuwa tu lazima tujiongeze kama wachezaji. Okay, lazima hii pengo lizibwe. So Kennedy akikuja lazima pia tukue kama tusionyeshe kuna pengo pale katikati kama Wawa yupo. Lazima sasa tucheze kama wachezaji na tuzuie hiyo pengo ili tuweze kuzuia vizuri. Yeah.
Wewe ulikuwa upendi, sio mtu unayeongea. Kwa wao alikuwa anakusaidia, wao naona ni mtu ambaye anapenda sana kuongea.
Yeah.
Alikuwa anakusaidia kwa namna moja na nyingine uwanjani.
Yeah, nilikuwa nashukuru yeye anajua kuongea, anajua. So mimi nilikuwa namwambia hiyo ndo weakness yangu, so kama unaweza ongea pia nisaidie upande mwingine, tutasaidiana. So ndo hivyo, pia ni jamaa pia mcheshi, jamaa mzuri. Yeah, ukicheza naye utaenjoy. Yeah.
Okay. Kuna namna ambavyo alikuwa akikosekana Wawa, ulikuwa uwezi, labda kuna sehemu nataka unaona inatakiwa kufanyiwa marekebisho na mchezaji. Kuna namna ulikuwa unashindwa kuambia?
Asiwezi shindwa ile, yani unajua kuna kuongea, lakini kuongea ongea. Kuongea ile naweza sema bana hapa na hapa inafaa tufanye hii, fanye hivi. So sio ile tukicheza mi naona ni ngumu sasa kucheza na kuongea. So yeye anaiweza hiyo. Lakini ile kuelekeza naweza. Yeah.
Okay. Na wakati unatoka Simba unaenda sasa Singida, nani alikuwa rafiki yako? Maana wewe uongee, yani nikopo ambayo sasa ulipofika ukaona ni mshikaji ambao mnaweza mkabadilishana mawazo.
Pale sasa tulitoka, tulikuwa na Beno, tumekuwa na nani, kuna Habibu pale tumekuwa naye. So haikunipatia ile challenge sana ile Natafuta mtu wa kuongea naye. Alafu pia kuna ule Mkenya amekuwa pale. Yeah, ndio hivyo. Maisha inaendelea. Kama huwezi pata mtu lazima pia uharakishe upate. Kama ni demu unampata faster, unaendelea. Usikue tu hivyo mpweke hivyo. Yeah. So lazima upate mtu utakuwa unaongea naye. Lakini pale pia nilipata watu wakanikaribisha vizuri, nashukuru maisha yanakwenda.
Kwa hiyo tayari ulishajipatia demu?
Wapi? Yani kwa mfano nimesema hiyo story na demu. Pale ilikuwa ni mfano. Yani, yeah.
Mfano. Okay.
Yeah.
Ustaa una changamoto gani na faida gani?
Mimi sasa mimi wasijui star, sijui nani star, mimi sijui.
Wewe hapo.
Mi siwezi jua. Sasa maybe wewe useme. Lakini mimi najijua kama Joash. Yeah.
Unaweza kupita mtaani bila shida?
Yeah, mbona napita tu. Mimi sio mtu nitapita kwa gari nimefunga juu chini. Nitapita tu. Yeah.
Tukio gani ambalo limewahi kukuta kwenye maisha yako utakao ulisahau?
Nini yo?
Tukio gani lililowahi kukukuta kwenye maisha yako utakao ulisahau?
Kwa maisha ama kwa maisha ya football?
Football na nje.
Ya nje tuiache.
Tunapenda kushare story na wewe, watu wengi wanakufuatilia.
Yeah. Hiyo maybe nitaita press mwenyewe alafu nianze kusema 1 2 3.
Ama kuna kitu kimesababisha upole wako?
Hamna. Mimi niko hivyo. Ungekuwa unanifuatilia kutoka shule, nimekuwa hivi.
Na kwa maisha ya soka?
Hamna. Maybe injury. Yeah. Maybe tu kuumia. Yeah. Ndio naweza sema kitu mbaya kimewahi tokea.
Ni usafiri gani unaogopa zaidi? Ndege, maji?
Umetumwa? Mimi naogopa boti, maji. Yeah. Huwa sisafiri nayo kabisa. Hata Zanzibar karibu hapa siwezi enda nayo.
Wenzako kupanda ndege, nani boti, unapanda ndege?
Ni bora niende na pipa. Hata zikuwa zile ndogo zile za pale sawa, lakini boti hatari.
Kuna kitu kimewahi kukukuta kwenye maji ama hujui kuogelea?
No, mi hata kwa swimming pool siwezi enda mahali maji yananifikia hapa. Nina maji hatari. So mwisho hapo. Hapo ndo naweza fika kwa swimming pool. Hata mimi nikijenga kwangu maji nafika hapo. Sio inataka kwenye nyongo huko. Naona.
Umewahi kushuhudia mtu akinini ni maji au ukipata tatizo kupitia maji? Ilikuwaje?
Siyajui kuogelea. Kwa swimming pool tu. Hata ule kaata alikuwa hapa ndo alimsaidia kunywa vikombe kibao.
Ni mchezaji
Yeah, mchezaji.
wa Simba?
Alikuwa pale Gor Mahia tu.
Ilikuwa tukio la aina gani mpaka likakutisha hadi leo hii unaogopa maji?
Si hata hiyo ndio ilinitisha mimi tu na maji kutoka kitambo, yani si marafiki, niko na hiyo phobia. Yeah.
Ukitaka kutoka out unazingatia kitu gani?
Yeah.
Kwa sababu we ni mtu ambaye ni maarufu.
Vitu za kuzingatia. Sehemu naenda.
Unazingatia vitu gani? Kwamba hapa inaweza yani mbele za watu unapotokea kwenye halaiki ya watu.
Si ni wapi naenda? Maybe unifafanulie hapo ndo nijue nini nasema.
Okay, mfano labda unataka kutoka out, unavaaje? Umealikwa kwenye ofisi ya mtu, unavaaje?
Sasa inategemea mahali naenda. Kwa ofisi ya watu pia huwezi enda na pensi, si ndio? Inategemea sasa inapewa hiyo respect pia. Lakini mimi sio mvaaji wa hizi kama wenyewe amevaa. Nikivaa hivi utanisahau, utafikiria mi polisi. Jua mtu ame ila navaa jeans kama ni t-shirt yangu sawa, lakini iko official. Yeah.
Okay. Watu wengine wanasema kuna changamoto kutongoza wanawake. Wewe ni mpole.
Hiyo process kwako ilikuwa ngumu au ilikuwaje kumpata mkeo?
Mke ambaye
Unaishi naye?
Si mimi nikitaka naenda, yani mimi umejua, umesema mimi mpole, si ndio? Ukitaka kitu unaiendea, si ndio?
Mkimya.
Yeah, na hiyo upole ama ukimya. Yeah. Si ndio?
Au kupata changamoto yoyote ilikuchukuaje?
Changamoto si umejua tu nyinyi wa dada lazima oh, ni kama unataka staki ile tu sasa ndio hivyo. Lazima wewe mwenyewe uende hatua. Kama ulikuwa uende 3 utaenda 6. Extra 3. Shanipata.
Ulifanya vitu gani vilivyomshawishi akakubaliana na ulichompelekea?
Vitu nilifanya vitu vingi tu. Vitu vingi tu. Yeah, ili kumshawishi, lakini hiyo sitaisema. Si ndio? Mbona unacheka?
No, sometimes just a story watu wanapenda kuona unaongea, yeah, hivyo.
Yeah, ni kweli. Vitu vingi nilifanya.
Ilikuchukua muda gani mkeo kukubalia kuwa na wewe?
Nikakaa ni kama nikumtafuta nilichukua kama sema 3 months. Yeah, ili akaanza kuwa laini sasa.
Kipindi hicho umeanza mpira?
Nilikuwa nishaanza. Yeah, hiyo ni kama bado niko timu moja huko, ilikuwa inajiita West Sugar, timu moja ya kampuni moja ya sukari huko. Yeah. Yeah, after tu shule tukapata pale timu. Yeah.
Baada ya kukukubalia ulikuwa na momenti gani?
Si lazima ufurahi, sema yeah, nimewahi. Si ndio? Unajua mtu kama amekusumbua sana, baadaye akakubalia, sasa lazima pia ukuwe umefurahi. Yeah. So hiyo moment ni kwa poa.
Kama Mwenyezi Mungu amekujalia kuwa na watoto, kuna mtoto wako ambaye anapenda kucheza?
Kwa saizi bado hajafikia hapo. Ila huwezi force mtu acheze, nategemea unamuona na kitu gani amependa, si ndio? Ila kama atataka utamsaidia ili acheze. Yeah. Unamcontrol, yani unajaribu kumwelekeza huku, sio huko, nenda huku. Yeah.
Ni wakati gani ulijigundua ni maarufu?
Ile nilivyotoka maybe ile team yenye ile nilianza ile kufika Gor Mahia. Yeah. Sababu pale pia hiyo time at least Kenya football ilikuwa. So pale pia derby zilikuwa zinaipiwa kama huku tuna Kariakoo derby ile huko kule kwetu tunaita mashemeji. Yeah. So hiyo time venye nilienda Gor Mahia ndo nikasema at least nimejulikana.
Okay.
Yeah.
Gari la kwanza kuendesha ilikuwa li aina gani?
Delta. Delta.
Na sasa hivi unatumia gari gani?
Hiyo sitasema.
Na simu ya kwanza kutumia?
Simu ya kwanza nahitaji ile Nokia ile 110. Yeah, ile ya buttons. Yeah. Sasa hii niko na iPhone 18.
Uko na iPhone 10?
Ishafika kweli huku. Ile nimeinunua Dubai.
Zipo.
Yeah. Sasa natumia hiyo.
Umewahi kukataliwa na demu afu baadaye ulivyofanikiwa kama maarufu akaanza kujileta kwako?
Kataliwa inategemea amekataje. Anaweza kata jackpot, umejua sasa inategemea. Kataliwa, sijakataliwa.
Haijai kukutokea kabla hujawa maarufu mtu akamfuatilia umempenda afu baadaye ameona umekuwa kule anaanza kujisogeza?
Kuna story lakini refu hiyo siwezi sema.
Una summarize?
Ati?
Una summarize?
Hata nikisummarize bado itakuwa ni kama page 6.
Hamna, ila ilikuwaje kwa ufupi labda?
Yeah. Sasa kuna kademu nimekapenda, ila pia sasa alikuwa na mambo mengi, unajua. Mtu mkimya na mambo mengi haziendi. Yeah. So yeah, alikuwa yani ni mtu wa kutaka Nataka mtu mwingine zaidi ya wewe. So mimi nikaona pia hapa acha mimi nicheze. Kwa Kenya tunasema acha nicheze chini. Ya, nikaamua kucheza chini, mimi nikaondokea. Yeah, so pia kumbe yeye pia akaamua kutoka na rafiki yangu pia mwingine pia, nikasema good luck. Yeah, so amesummarize makao.
Na rafiki yako mnaendelea urafiki mpaka leo?
Kwa nini mkatae? Makosa si ya kwake, si ni ya huyu. Yeah.
Baada ya wewe kuwa na jina kubwa sana sasa, huyo dem hajawahi kukurudia kukutafuta?
Shaimbeba na gari mara moja.
Ulimpa lift?
Ya nyamazi. Kamwacha mali alikuwa anafika hivi safi.
Ulikuwa na lengo gani kumbeba na gari ili ajifunze kitu au?
Unajua unaweza acha jackpot alafu unaendea mkeka. So niliamua tu nimbebe taratibu, nimfungulie mlango pia ashuke pia hivi. Hivyo tu mimi nitaka kukua, yani humanly thing, yani unamfanyia kwa na utu, si ndio? Yeah. So acha pia ungua najua anaongoja public vehicle, so niliamua tu nimpe lift, roho safi. Unafika wapi? Town. Ha? Twende nikushushe. Yeah.
Hiyo moment ilikuwaje? Alikuwa anakuongelesha kwenye gari au aliamua kukaa kimya?
Ameshangaa kama amekuwa na mshtuko fulani, lakini sasa tunaelewa tu.
Mkude.
Hawezi ongea ya.
Okay. Wow. Roho nzuri. Na Mkude ni mtu aina gani?
Kule mjamaa mmoja mzuri sana, yani ana roho ya hivi, ako open, yani ni mfriendly kwa kila mtu. Yeah. Kila mtu amekaa naye utaenjoy. Yeah.
Kiwango chake unavyokiona, kuna wakati alikuwa hapati nafasi na juzi kacheza.
Sasa unajua kama pale kwao Yanga kuna wachezaji wengi, lakini pia saa zingine inakuanga ni choice ya mwalimu, unaona? Sio kila kocha anafurahishwa na design yangu ya kucheza uchezaji, na yani saa zingine maybe au ndo amemerit kupata nafasi. Sasa kwa position yake kuna kina Ucho, kuna kina Muda. So ni ngumu, na wale pia kama saa zingine mwalimu anasema ile timu inashinda ndio unaendelea nayo. Lakini nashukuru juzi hapa amecheza, pata nafasi amecheza vizuri. Yeah. Jona mchezaji mzuri. Yeah. So kuna kuanga na changamoto unajua hapa na pale. So ndio hiyo inatokea. Juu mchezaji pia huwezi sema siku zote utacheza vizuri siku zote. Kuna siku mbovu kazini. Yeah, ama ofisini. Yeah. Hapo ndo sasa mashabiki wataanza ku
Tandika.
Mara umefanya nini, umefanya hivi. Ila ni haki yao, lazima ucheze vizuri. Yeah.
Ukiumizwa na jambo, yani ni kitu gani kinaweza kikakutoa yale maumivu yako?
Mimi kiumizwa na kitu muziki.
Muziki.
Kisha weka hizo reggae zangu pa kandani, naichapa na movie sasa, naendelea na movie. Kiamka hapo niko sawa. Wewe ushaisikia reggae wewe?
Yeah.
Yeah. Zingatia hizo reggae. Utaenjoy. Yeah.
Na nyimbo ambazo unapenda kusikiliza mara kwa mara za reggae ni kama?
Wasanii wenyewe utawajua kweli. Wengine ni marehemu, wengine nini.
Baadhi nilikuwa nafuatilia.
Sasa umejua reggae huwezi sema kuna yenye imetoka latest.
Yeah.
Kuna za kitambo. Na kina Bob Marley, kina Greg, yeah, kina Joseph Hill, Culture, yeah, na kadhalika.
Nyimbo ya Bob Marley ambayo unaisikiliza muda mwingi ni
Mimi sio mwimbaji ujue. Mimi ni msikilizaji tu. Kuimba ndo siwezi. Yeah.
Si hivyo tu najaribu.
Siwezi jaribu, nitaharibu. Nitaharibu wimbo za watu sasa.
Lakini jina la wimbo?
Remember Me. Kama hizo za Bob. No Woman No Cry. Yeah. Kibao tu.
Remember Me ni nyimbo ina ujumbe mzito mle ndani. Mimi nimesikiliza, afu No Woman No Crying pia ni wimbo mimi pia nimesikiliza mara nyingi. Hizi nyimbo zinahusiana nini na uhalisia wa maisha yako?
Kwa hizo tuseme naweza sema tu ya pili, No Woman No Cry. So mi naweza sema hiyo inaweza kuwa inani sema ni mamangu mzazi, naweza sema wanawake wote inafaa waheshimiwe tu sana. Yeah. Kulingana na wimbo wenyewe na kila kitu mi yenye mi nimepitia, mi wanasema hiyo wimbo nakumbusha vitu vingi. Yeah.
Why mama?
Yeah, sasa sie ndo tuko naye. Amenitoa huko sijui wapi huko mpaka saizi. Sasa yeye ndo amekuwa kama kioo, mi naweza sema yeye ndo role model wangu. Kwa upambanaji yake na wake, yani mpaka nimefika saizi. Yeah.
Umelelewa na single mom?
Yeah, hiyo ni kutoka tuseme mwaka gani? 2007. Yeah. Sasa amekuwa mwenyewe. Yeah. Baba alipasi hiyo, yeah, 2007, yeah. Asante.
Kwa zile struggling ndo zinakufanya.
Yeah, I'm a struggle, yeah. She's a strong woman.
Hope nayo anaishi kama malkia. Hope.
Yeah, mi nimejaribu yani kulingana venye uwezo wangu vile lazima akae vizuri.
Familia yako ni ya soka au ni uko peke yako unaicheza soka?
Wawili, ila mwingine wezi, unajua huwezi sema unasoma na unacheza, lazima uchukue moja. Yeah, so ule ameamua instead ya soma, ameamua tuendelee na shule. Yeah.
Fani yako nyingine ilikuwa ni nini?
Kitu kingine cha kunini, ngecheza rugby.
Wow.
Si unaona mwili imekubali nikieka.
Kwa ulianza na rugby?
Shule walikuwa na nini sana hiyo, ilikuwa football na hiyo mchezo ya rugby. Yeah. So ni kwa saa zingine nafanya nao mazoezi, lakini ile ya fitness. Yeah. So kutoka hapo nikasema acha tu nicheze huko futa. Wenye wanaweza waendelee na hiyo rugby.
Na ni mchezo ambao unaweza ukacheza mpaka sasa hivi?
Kwa saizi saizi ni late. Kwanza tena uanze kujua masheria kidogo ngumu. Yeah.
Okay.
But ingekuwa hiyo wakati unaweza, unajua unateko kama umeenda na, yeah.
Ratiba yako ya siku ikoje?
Ratiba ya siku ile nikiwa hapa ama nikiwa wapi?
Ukiwa kambini, ratiba yako unaipangiliaje? Ingawa inaweza kuingilia na programu za kocha, lakini pia ukiwa nyumbani inakuwaje?
Acha mimi niseme nikiwa hapa kambini, umejua ratiba huwa mnapewa hiyo asubuhi mnaamka, breakfast, ama saa zingine inaweza kuwa ni inategemea time yenu ya mazoezi. Yeah, so kama mtatangulia na mazoezi hiyo lazima uamke, lakini usisahau kusali. Yeah. Number one. Yeah, ukishamaliza kama mnaenda mazoezi kwanza, unakuja unafanya mazoezi, unamaliza. Yeah, inategemea pia na mechi yenu ni lini. Yeah, kama ni Monday ama game ni sema Saturday, hapo after mazoezi utakaa, utapumzika. Baadaye kidogo kama una nguvu, unaweza ingia gym ufanye mambo yako. Yeah.
Okay.
So ndio hivyo.
Na nyumbani?
Nyumbani ya asubuhi lazima ukuwe na routine ile. Kama uendi sisiko kwa club, lazima nifanye mazoezi yangu asubuhi. Ndio baadaye sasa uendelee na shughuli zako zingine. Yeah. Huwezi jua ni gani inajitokeza. So ukishamalizana ile, ndio baadaye unafanya mambo yako. Yeah.
Wageni mnakuja wengi Tanzania na wazawa ni wachache ambao wanaenda, Watanzania wachache wanaoenda nje.
Umekaa nao wachezaji tofauti tofauti, unadhani ni kitu gani kinawakwamisha?
Siwezi jua kitu gani kinawakwamisha swa, ila Tanzania wako na talent player, wako very talented. Huwa sasa hiyo swali pia mishajiuliza sana. Reason huwa ni nini hawataki kwenda nje? Ni ile wajepata agent mzuri au? So sijawahi pata jibu. So ila maybe nikuuliza kama ushaika nao, maybe wakakwambia, sijaijua reason nini mbona waendi nje. Ila wachache wameenda nje, umeona wanafanya vizuri. Yeah, so inafaa watoe kama ni uoga, inafaa watoe hiyo fearness ndio waendelee vizuri. Yeah.
Wewe umesema Mkude ni mshikaji wako na Kapombe. Katika stori zenu hujawahi kuwauliza kwa nini hawajaenda nje au hawakuwa wanapiga zile stori za wao kuwa na mtazamo wa kwenda nje?
Kapombe kashaienda nje, si amai cheza Ufaransa.
Yes.
Yeah. Sasa yeye ako na hiyo experience. Maybe siwezi jua upande wake kama ashaipata mahali au uko na offer. Unajua lazima ukuwe na offer. So huwezi jipeleka tu nchi za watu useme mimi ni mchezaji. So lazima ukuwe na offer kwanza ndio ili uende. Yeah. Ya Mkude nao sasa siwezi jua. Yeah.
Okay.
Ndio hivyo sasa.
Lakini amuongeleshani na mambo ya mpira na Mkude? Ya, pengine ukajua.
So unajua ukishatoka pale kambini maybe tuseme ukishamaliza sio vizuri tena kuongelea mambo ya mpira. Yeah, so lazima pia yeye atake kuonyesha Tanzania kunakaaje, unamuuliza hii na hii. Yeah. So sio kila mara story na mpira, kichwa kitapasuka na mpira ya. So saa zingine mnapoza mnaongelea vitu vingine.
Okay.
Yeah.
Mchezaji gani wa Tanzania kwako ulikuwa unamfahamu kabla hujaja Tanzania?
Mkude mwenyewe huyo. Yeah. Mkude mwenyewe huyo kanikaribisha John Bocco. Yeah, ule tumecheza naye timu ya taifa John Bocco. Kabla nije alinikaribisha. Yeah.
Yaani ulianza kumsikia tokea Kenya kwamba kuna Mtanzania ambao unaweza kumfuatilia, ndio hao ulionitajia?
Yeah, Mkude ni jina kubwa, kila mtu anamjua. Alafu sasa mechi za ligi huku walikuwa shaanza kuionyesha na Azam. So kuna watu wamekuwa wakifuatilia. Yeah. So lazima ukuwe unajua huyu ni John Bocco, huyu ni Shomari Kapombe, huyu ni Mkude. Yeah.
Haya, tunashukuru sana.
Na pia mimi nashukuru.